Mambo vipi mwana SNS? Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Niko maeneo ya Kawe, barabara ya Mwai Kibaki. Kuna duka moja amazing sana linaitwa Mkeka wa Mbao. Umekuwa ukiwasikia hawa, lakini kampuni main inaitwa Classic Finishes. Wao wanamalizia nyumba kwa uzuri zaidi, kwa kupendeza zaidi, na wana product nyingi, lakini kubwa zaidi ni ile inayoitwa Mkeka wa Mbao. So niko na Edda ambaye ndo mmiliki wa Classic Finishes na ndo mwenye mkeka wa mbao mwenyewe.
Fanya kazi.
Eh? Edda, mambo vipi?
Poa kabisa.
Kwanza nikupongeze sana kwa kuizindua rasmi mkeka wa mbao.
Asante sana, asante sana.
Okay.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakiona tu hii product.
Yes.
So leo tutaichambua vizuri zaidi, lakini kwanza kabla kujua faida ya mkeka wa mbao huo unaoshikia, utaziona ziko nyingi.
Sawa. Yeah.
Nataka tujue kwanza nini mkeka wa mbao? Kitu gani hiki mtu akisikia mkeka wa mbao?
Okay, mkeka wa mbao actually ni trademark. Watu wengi wakisikia mkeka wa mbao mtu anakuwa haelewi, lakini hii ni trademark ambayo tumeitengeneza sisi iwe rahisi kwa wateja wetu ama kwa Watanzania kuweza kuitamka. Jina rasmi la mkeka wa mbao ama ya hii floor inaitwa vinyl flooring. Yaani ndio jina la kimombo, sijui naweza nikasema ama la kizungu eh.
Oh. Yeah.
Kwa hiyo tukaona lile jina kidogo kama ni gumgumu fulani hivi kwetu sisi, kwa hiyo tukaamua kuja na jina letu wenyewe. Kwa hiyo tumetengeneza sisi wenyewe trademark mkeka wa mbao. Kwa nini tunasema mkeka wa mbao? Hapa nyuma ya bosi wangu hapo utaweza kuona jinsi zilivyo zinakuja kwa mfumo wa lola. Yaani mkeka unakuja kwa mfumo wa lola. Lakini jinsi tunavyoweka chini tunatandika kama gundi, na ndio maana tunaita mkeka wa mbao kwa sababu muonekano ni kama mbao mbao, lakini jinsi tunavyoweka chini tunatandika kama mkeka, lakini kwa kuweka gundi. Sijui nimeeleweka vizuri? Yaani kwamba inakuja kwa mfumo wa rola na zina muonekano wa mbao, lakini sio mbao 100%. Yaani ni muonekano tu wa mbao, lakini jinsi tunavyoiweka chini tunatandika. Kwa hiyo ndio maana tunaita mkeka wa mbao.
Okay. Kwa sababu mtu anaweza akahisi mbao akadhani ni gumu, hapana.
Yes.
Ni soft.
It's soft na ndio maana inaitwa vinyl flooring, ni soft ya.
Yeah. Okay.
Wengi kwa haraka haraka anaweza kahisi labda ni carpet, kwa sababu tumekuwa tukipata mbona ni kama carpet? Mbona ni kama, sio carpet, na ndio maana nikasema kwa kitaalamu ama kwa wenzetu zinaitwa vinyl flooring. Kwa hata ukiingia kwenye Google wapi kokote kule duniani kote zinatumika, zinatumia jina hilo hilo, lakini kwetu sisi tukaamua kuita mkeka wa mbao.
Okay.
Mkeka wa mbao ni trademark yetu.
Trademark mkeka wa mbao, yani niwape pongezi kwa sababu ni jina amazing sana.
Yes. Thank you so much.
Yeyote yule aliyekuja nalo hilo jina, iwe wewe au mtu mwingine kutoka Classic Finishes, shout outs kwake.
Okay. Thank you so much. Asante sana.
Sasa nataka nijue zinawekwaje hizi?
Yes.
Zinaweza zikawekwa kwenye floor ya kawaida tu au mpaka mtu uweke kwanza tiles au nini? Yani zinawekwaje ndani?
Swali zuri sana. Na actually lengo la kuleta mkeka wa mbao ama vinyl flooring, ya lengo kubwa ilikuwa ni kuja kuondoa kashikashi na gharama kwa wateja wetu ama kwa Watanzania wote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo swali ulioniuliza ni swali zuri sana kwa sababu jinsi ya kuweka mkeka sio lazima floor iwe na tiles, hapana. Tunaanzia hatua ya awali. Naposema hatua ya awali ni kwamba sakafu yako imenyoka, yani imenyoka. Kuna wengine wanakuwa wameweka ile sakafu ya kioo moja kwa moja ama ile plastiki iliyonyoka. Umesha kuona zile nyumba zimepigwa plasta nzuri, sasa ile plastiki ikiwa chini tunaweka mkeka moja kwa moja. Kwa huna haja ya kuweka tiles, huna haja ya kuweka telazo, huna haja ya kuweka chochote. Unaweza kuweka mkeka moja kwa moja. Kwa hiyo ni sakafu ama ni floor imejitegemea moja kwa moja. Yes, yeah.
Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukipiga simenti yako zile uwekaji wa sakafu wa kawaida zamani tulikuwa tunaweka tu simenti inapigwa imeisha.
Yes. Yeah, yes, yes.
Kwa hiyo haina haja ya kuenda kuchukua tena matiles manini, moja kwa moja mkeka ambao unakaa vizuri pale.
Vizuri sana. Kama una haja ya kuweka mkeka ambao huna haja ya kuweka tiles, unaingia gharama mara mbili.
Okay.
Yes, kwa sababu mkeka unakupa faida nyingi sana, nyingi sana. Kwa unaweka moja kwa moja unaendelea kuenjoy maisha na mkeka wa mbao.
Niko na Edda, hii hapa ni The Mkeka wa Mbao Show by the way. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Edda, tuna series ya hizi show.
Yeah, definitely.
Kwa hiyo hii hapa mwanzoni tulikuwa tunataka tutujue, watu wajue mkeka wa mbao ni nini. So mtu anaweza kuwa yuko na interest ya kusema okay, nataka mkeka wa mbao wangu, mkeka wangu wa mbao niweke kwenye nyumba yangu. Okay.
Yes.
Wakati tunaifunga hii episode ya kwanza, mtu anazipataje hizi?
Yes. Okay, zinapatikana hapa kwetu, makao makuu ni Kawe Mwai Kibaki Road, ama tuna branch pia, lakini pia kwa haraka haraka tunatumia mitandao ya kijamii.
Unaweza kuingia kwenye page yetu hapo chini classic_finishers_tz, au utakuta namba zetu za simu, utakuta location zetu na kila kitu. Wewe tupigie simu ama ingia kwenye website, andika tu mkeka wa mbao, yani just write mkeka wa mbao, kila kitu chetu kinajitokeza pale pale.
Okay.
Yeah.
Fanya hivyo. Mimi naitwa Frederick Bundala, niko na Edda. Tunaendelea na series ya show hii ya The Mkeka wa Mbao Show. Kwanza tuko nafahamu nini mkeka wa mbao na unawezaje kuupata, lakini tukirejea katika episode inayofuatia tunaanza kuangalia faida moja moja ya mkeka wa mbao. So endelea kufuatilia The Mkeka wa Mbao Show.
Thank you.